KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Na bila shaka timu zote mbili zimekwisha wasili ndani ya uwanja. Leo ni leo, akwambia kesho anadanganya. AB Simba pamoja na timu ya Fundisha. Bwana we, ABN mkufunzi wao akiitwa kwa jina la Elia. Sorry. Nyandwi Vincent pamoja na Msafiri Diego, mikono pale ya kupongezana kuashiria mchezo huu ni wa kiurafiki kweli kweli. Vikosi vya timu zote mbili tayari. Bila shaka AB Simba captain akiwa ni Ela Tongano, Ariki Bangula, Silvestre Zakaria, Lehom Kamelwa, Timiteo Tobias, Godfrey Ngambanila, Vicente Majombo, Nestor Zakaria, Emmanuel Jagara, Ulawi Muyemerwa, Atukuzwe Matana. Timu ya Fundisho bwana Mutariano Vitale akiwa kama golikipa, Nyonkuri Beli Frank, ndio kubwa Vincent, Zabimana Jedone, Ndikumana Adam, Chiza Huseni, Nzoisubiziki Salvatore kapteni, Sengiyuva Eme Olivier, Nyonkuru Jiad, Takozoba Ferdinand pamoja na Ndiegurukie Jean Claude. Picha za pamoja zinapigwa. AB Simba akiwa na mwenyekiti wao katikati pale, napiga picha pamoja na Rastaman. Kikosi chote wameleta chupa mbili tu au vipi? Au zingine wameziweka nyuma. Haya bwana, timu ya Fundisho wao wanaweka duara lile, wenyewe wanapiga dua, na sisi huku bado tuna seti seti mitambo yetu kwa vizuri, huku tukiwapisha na wao waweke kila kitu fresh. Muda wote utakuwa na mimi Charles Msambi Alengelela nikiwa na Robert nyuma ya kamera, ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili. Na tayari kipwenga kimepulizwa hapo kwa kuashiria mchezo uanze. Na bila shaka wanaanza haraka haraka hapa. Lawi Muyemerwa kwa chini pale, foul. Michezo na Mazambi hapa. Silvestre
Unaweza kuwatoa wale watu washirikisha waje wachukue maji.
ni foul inagongwa kuelekezwa upande wa timu
Eh.
AB Simba. Haya, wanaanza haraka haraka tupokeza mali ile pale. Chiza Hussein nagongwa kichwa kizuri, shika tena pale Godfrey katikati uwanja, inua mali safi huku, cheza vizuri kabisa hapa Vincent. Haya, anakwenda sasa Lawi, poteza ball, wanaanza tena huku. Da, mchezo vipi? Au ndo bado majira sijaelewa vizuri. Haya, AB Simba shusha maji ile pale, hatari, anatoroka nao pale Vincent ajaribu kutambaa nini, refa anasema nini? Ni goal kick.
Shule pale. Hivyo?
Nina kula tari, wanakwenda. Oh, unagongwa kule na kinamna gani? Nikosa maliziaje pale. Ah. Dakika za mapema tu. Mchezaji haonekani kama ataweza kuendelea na mchezo. Vincent mkono wake bado una majeraha yale. Haya, wanakwenda kurusha haraka haraka mpira ule pale. Cheza vizuri kabisa Silvestre Zakaria. Unadumbukizwa pale kuwekwa kwenye pakata, lakini wamepoteza. Wanaanza sasa Ndikubwayo. Unainuliwa kule, anakimbia kwa kasi Jean Claude bado Jean Claude bado anajaribu kuvuka ukuta ule pale, lakini ngome imegongwa kichwa kizuri kabisa pale. Cheza na goalkeeper Heri. Haya, wanaanza sasa. Cheza vizuri mpira ule pale Nestori. Akintafuta Matana atukuzwe. Na kuwa ni offside. Madaktari wanatoa huduma ya kwanza hapa. Gilbert pamoja na Derrick. Haya, wanaanza haraka haraka.
Ali nitwachila taarifa nini
Fundisho anakwenda. Goalkeeper Heri Kibangula. Kwa Kibembe anaitwa Ebangula. Chukua boli ile pale vizuri sana Leo Mkambelwa. Katikati uwanja pale namna gani Emmanuel amepoteza mpira ule pale, unashikwa vizuri na Chiza Hussein. Inua boli ile pale kwa Jean Claude. Bado papatu papatu zile ile kapteni Salvatore. Chiza tena na mimina maji huko akimtafuta Jean Claude. Agongwa kichwa na Bitondo. Cheza vizuri kabisa pale Vincent Maishombo. Inua boli kule lakini hakuna mtu. Haya, wanaanza vizuri pale. Nionkuri Beli Frank. Anamimina huko lakini unashikwa vizuri na Heri Kibangula. Goalkeeper wa timu ya Simba. Wanaanza haraka haraka kwa Sylvester Zaka. Anautuliza boli ile pale, anaanza tena huko kwa Kibitondo. Anaangalia. Anachomfya huko haraka haraka kabisa, kimuona Vincent unagongwa kichwa. Cheza vizuri pale Nestor Zakaria. Amepoteza boli. Mchezo wa mazambi, tafsiri ya mwamuzi ni free foul. Agongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Napendaga sana kukaa karibu na kocha wa timu ya Hodari. Tasikia ngaruka ngaruka. Ewe. Amazing. Haya bwana Vincent Zakaria Nestori. Rusha boli ile pale akitafuta Majombo Vincent bado. Eka zile anadumbukiza huku. Gongwa kichwa namna gani unaokolewa na Chisa. Katikati uwanja. Umekutana wao kwa wao tu. Shika vizuri mpira ule pale, Godfrey amepoteza. Haya, Salvatore anamimina maji kwa hatari. Akimbia kwa kasi sana mpira ule pale. Namna gani? Jade! Goal! Bao la kwanza wamejipatia Fundisha. Dakika ya 5. Bado mapema sana. Mapema sana wanaitwa kati vijana wa Nyandwi Vincent. Kocha wa timu ya Mbeya Amini anachokiona anashangaa, hili limetoka wapi hili? Mungu niepushe na hichi kikombe. Lakini ndio hivyo, tulia dozi kuingie. Wanang'ata meno hapa, wanajilaumu kweli kweli. Defense Bikoma wanaonekana kuwahimiza wenzake twende haraka haraka, muda bado ni mwingi sana huu, twende kati chap chap. Naambia tunaishi mbali, tuanze haraka haraka. Moja kwa timu ya Fundisha ABE Simba bado hawajapata kitu. Haya, Emmanuel Jagara nini sema, tulieni, watu bado wapo uwanjani. Kizuri vuvuzela zikati kwa mashabiki wa ABE Simba. Haya, nini ABE bado hawajakaa vizuri. Chiza chenga ya kwanza napeleka mali pembeni kule, wanaonana vizuri. Chiza tena inua kule, lakini unabambatiza mtu. Haya, twende pembeni huku, bado anakwenda vizuri kabisa hapa. Vijana wafundisha, amepoteza boli ile pale. Haya, ni story, amepoteza Salvatore.
Mimina maji kula hatari ja Dana Nyokuri. Pembeni tena huku. Anadhibiti boli ile pale vizuri. Ferdinand Salvatore mkwaju mbali sana jaribio lile. Goalkeeper amekwenda kulituliza Hariki Bangula. Anaanza tena huku nagongwa kichwa kizuri pale na Vincent. Offside. Kushotea. Ndikumana Adam alimuingizia mwenzie offside pale. Wenyewe kitu tusogee. Twende nyuma. Namna gani Bikomago leo yupo offside. Nyonkuru Jihad leo ni hatari namba 80. Hey. Ni hatari kweli kweli. Timoteo Tobias amechezewa mazambi pale, ni foul. Timo anza katikati pale kwake Godfrey. Inua maji ile pale kwake Bikomago, anaanza pembeni huko kwake Silvestre Zakaria. Silva jaza mali ile pale na kwenda vizuri kabisa, unamiminwa huku hatari. Vincent Majombo gonga kibeskeli kile. Vincent anatia mkwaju mbali sana, goal kick, shoot off target. Vipi na wao wanalinga kuokota mpira au? Dakika na kwenda ya 10 kipindi cha kwanza. Mpira umekwenda wapi huyu? Mutariano Vitale aujaza huku namna gani? Haya. Naanza haraka haraka mpira ule pale amesukumana. Namba 10 Takozoba Ferdinand. Nestor Zaka. Shusha mali ile pale unagongwa kichwa unaokolewa. Chukua boli ile pale Takozoba. Jaza pembeni huko akimtafuta Jihad Nyonkure. Unaokolewa. Bado unasogezwa vizuri kabisa huko na namba 8 Eme Olivier na jaza. Tuliza tena boli ile pale hatari. Gonga chenga kwanza akimtafuta Salvatore. Salva. Le kapteni Salvatore bado anaangalia, kuna mchezaji yupo chini. Gonga chenga kwanza, mtu amekubali kweli kweli hapa. Mimina maji Bitondo amekataa kwa kichwa mpira ule. Ameondoa jaribio lile. Leo amekuja namna gani Asensio? Shusha maji kule hatari, fantastic ball. Kwenda vizuri kabisa pale Manuel. Jaza mali, kimbia kwa kasi sana. Nashikwa vizuri, bado tafuta mbenyu nayo namna gani? Ah. Bado kona. Atukuzwe we. Kona ya kwanza umepata. Mchezo umechangamka kweli kweli huu. Haya, tazama kona na kwenda kupandishwa kuelekea upande wa timu ya Fundisho. Najazwa huko, cheza vizuri, Vitale ameutema. Bado danadana zile. Goal kick. Na yupo chini pale. Nasema kona nyingine. Kona nyingine bado yupo chini pale Mtariano Vital. Nestori Zakaria anaanza kwa kona fupi pale.
Sisio anajaza huko hatari. Ona gongwa kichwa namna gani unaokolewa. Jaza vizuri huko Chiza. Bado tabu ipo pale pale. Na wanaanza Godfrey. Shusha boli ile pale vizuri leo. Nagongwa kichwa, bado tabu ipo pale pale. Nestor Yamal. Anza pembeni tena huko kwa Silvestre na mimina kule leo. Unaokolewa. Oh. Bado Godfrey amepoteza mpira ule pale. Wanakwenda sasa. Anatia mkwaju mbali sana, golikipa amecheza vizuri. Cheza kwa kichwa pale. Haya bwana. Lawi Super Maestro. Shusha boli kwa lakini tafuta Lawi lakini amekataa hapa. Zongwa zongwa zile. Ajaribu kutafuta mpenyo lakini bado kutana na mtu kweli kweli pale, ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Be Simba. Simba na Masimba Dangote eti. Au sio yenyewe hii? Jean-Claude uso kwa uso na Godfrey. Jean-Claude bado anaangalia, Jean-Claude ataanza na nani? Anaanza nyumba kwake Salva. Jean-Claude tena. Jean-Claude anafinya mtu pale lakini mali imechukuliwa ile. Tupwa mje na wakurusha kuelekeza upande wa Be Simba. Dakika inakwenda 42. Na rushwa huku. Cheza vizuri. Namna gani Ndikumana. Cheza pembeni huku. Ametisha vizuri Fantastic Fesat. Amepoteza. Silvestre. Dumbukiza kula lakini tafuta Asensio. Anakwenda kwa kasi atukuzwe. Offside. Haya. Salvatore anashusha mali. Bitondo. No, ona njia iliyo rahisi, bora utupe mje usilete madhara. Mpira na kurushwa. Dakika inakwenda 43. Refari kwenda kuzongozongwa pale. Mwambia mshauri sana shika kibendera. Haya, mali narushwa na gongwa kichwa lakini menuma, lakini goal kick. Haya, mali natupwa kule. Cheza vizuri Beli Frank Nyonkuri. Dumbukiza kule lakini namna gani huyo anakimbia tena nao. Jean Claude bado. Shusha chini chini pale akitafuta. Haya, Salva katikati pale hatari. Gonga mlingoti ule. Sogeza tena, cheza vizuri goalkeeper. Ah! Nsengiyumva we bado tabu ipo pale pale unaokolewa. Haya. Ndikumana. Shusha mali kule kwake Yamal. Sogeza kwa kichwa Yamal lakini bado wanazongazonga, tuliza kwenye paja. Yamal sumbuliwa pale. Amekanyagwa pale. Haya. Unatupa. Hii ndio wanaita manura au Yamal yupo chini pale. Mjumbe Bukuru Kikondo bado anatafakari.
Haya. Nini? Dakika ngapi ziongezwe kwenye saa yangu? Tayari 45 zimemalizika. Haya, naambiwa dakika 5 ziongezwe. Sensio. Shusha mali pembeni. Pesa zake ni fupi fupi huyu jamaa. Dumbukiza kule namna gani? Hatari, unagongwa kichwa. Cheza vizuri Venus. Dumbukizwa tena kule, unafuata kwa kasi sana Zakaria Silvestre. Zaka shusha kuna gongwa kichwa. Tuliza tena mali ile pale Godfrey. Mitondo. Nestor anajaza kula akitafuta namba 10 Emmanuel, lakini kwenda nje. Kuokota mipira inakuwa shughuli upande ule. Yamal ameumia. Gilbert na Derrick naitwa pale. Na leo hamna tope. Hey. Haya bwana, matokeo yakimalizika hivi ni hatari. Mpira ni dakika 90. Tusubiri tuone. Wakifuzu hao watakuwa wamekata tiketi, maana Hodari na yeye tayari amekwisha fuzu. Tusubiri hao wengine hapa. Timu kutoka Burundi yani. Sengiyumva anza nyuma tena kwake Beli Frank Nyonkuri. Narusha mpira ule pale, anakimbia kwa kasi sana, atukuzwe. Jaza anashika vizuri. Mchezo umesimama hapa kutokana na shika kibendera kwenda kuzongwa zongwa kule. Haya. Atukuzwe. Miliki mali ile pale. Bado anazongwa zongwa. Ni wakurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Wanaanza haraka haraka kushusha pembeni kwake Godfrey. Anaanza nyuma tena kwake Silvestre. Mimi na maji lakini nimebabatiza mtu pale Vincent. Silvestre. Silvestre Zaka. Katikati uwanja pale. Najaribu kufutafuta penyo pale Nestori. Nestori mkwaju mbali sana. Shoot off target, goal kick. Dakika 5 zilizoongezwa tayari dakika ya 6. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika. Kipindi dakika 45 za moto kweli kweli. Bado wanaongoza timu wa Fundish kutoka upande wa Burundi, yani timu ABS Simba bado wapo nyuma. Tusubiri tuone kipindi cha pili, dakika zingine 45, ikiwa watakuja kubadili scoreboard au vipi. Mimi ni Charles Msambia nikiwa na Robert. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mtazamaji wa Kasaco Media, tumerudi tena kwa mara nyingine kuja kukuletea dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Tuitazame kile ambacho wamekuja na haswa hasa kipande kile. Atukuzwe ameanza kutisha tishia huku, goal kick bado tu Fundisho wanaongoza kwa bao moja. Yote analetwa kwenu na Charles Msamia nikiwa na Robert sambamba kabisa na Chile Sangani Baba Feza. Anza vizuri Niyonkuru Beli Frank amepoteza boli ile pale, anamechukua sasa Leo mimi na maji kule, lakini unaokolewa. Rudishwa tena kule, lakini kasukumwa, mchezo wa mazambi. Ferdinand amecheza mazambi. Ferdinand amtejea kanchezea Nestori Zakaria foul. Leo namna gani umekwenda ovyo. Haya, wanaanza cheza vizuri mpira ule pale, offside umekwisha otea. Niyonkuru Jihad, Timoteo Tobias anaanza haraka haraka huko, anamimina maji kule, hatari, anakimbia speed. Chauli mwenye mbio namna gani, Emmanuel, goal kick. Haya bwana, Beli Frank anajaza kule, gonga kichwa kizuri Jihad, lakini unaokolewa katikati tena, cheza anarudisha, unaokolewa na Tobias Timoteo, foul, watuliza ball. Godfrey Bitondo Silvestre cheza vizuri kula hatari, atukuzwe! Oh, namna gani unaokolewa! Oh! Cheza vizuri Vitale Mutariano, jaribio moja kali sana, atukuzwe. Mungu akupe nini we, hatari kweli kweli da. Hey, hey. Haya, Ndikumana chukua boli ile pale, anacheza kwa goti. Timoteo Tobias wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Simba, anakwenda kurusha Niyonkuru Beli Frank. Niyonkuru anarusha kule namna gani? Fuata ball katikati pale, atukuzwe, atukuzwe bado, atukuzwe Matana, jaza pembeni kwake Yamale, kwake atukuzwe tena, atukuzwe, anamimina maji lakini umeparaza kona, pandishwa atana gongwa kichwa nakolewa pale. Sogeza Chiza, chukua vizuri mpira ule pale. Niyonkuru amepoteza Neymar, jaza pembeni kule, hatari na kwenda kwa spidi. Leo namna gani? Kona nyingine. Wanapelekewa moto kweli kweli vijana wafundisho. Kona nyingine. Bado mapema sana, dakika ni ya 5. Ndio dakika ambao walipata bao fundisho.
Subiri tuone. Kona nyingine inachongwa kuna gongwa kichwa pale na Jean Claude. Jean Claude. Ruzia tena heda. Haya. Bado tena wanajipanga vizuri. Unamiminwa huku kucheza vizuri golikipa Mutariano Vitale. Mutariano anaangalia ataanza na nani? Anaumimina juu kule. Gongwa kichwa kizuri pale. Jihad. Katikati offside. Utepe tayari umekwisha pandishwa. Trésor Mputu kwa offside hauwezi ukamwibia. Haya, wanakwenda hatari. Atukuzwe, anapenyeza pale. Atukuzwe. Jaza chini chini pale. Namna gani? No! Penalty. Emmanuel mefunika mkwaju wa penalty pale Bonide. Na yupo chini pale Emmanuel Jagara. Makosa alianza kufanyika kwa Tukuzwe. Akakataa kukaa chini. Akawavuta kwa mara nyingine ndani ya box. Akashusha moja kwa moja upande ule kwa Emmanuel Jagara. Alitaka afinye mtu pale lakini akapitilizwa kabisa. Kawekwa chini. Moja kwa moja Bonide Malkia Ubembe kasema moja kwa moja nafunika kwa penalty. Neymar au wamenteua Neymar au vipi? Haya, penalty hizo ilikuwa nazikimbia hizo. Dakika inakwenda ya 9 kipindi cha pili. Mepewa tena mwenyewe Emmanuel Jagara. Haya, goalkeeper Mtariano vipi? Golini kuna waka moto kweli kweli. Mashabiki wa BE wanajiandaa kuruka hapa. Waliokuwepo chini wamesimama, wanajiandaa tutafinywa hapa hatari. Mzozo uliopo pale, tunaangalia sehemu ambako kuna penalty. Nionkuru Jihad, sio Nionkuru, ni Ndikumana Adani anatolewa nje, analia Samueli. Haya, anavimba pale Vitare. 1, 2, 3, ameruhusiwa. Sawa! Wamesawazisha ABE Simba, Simba la Masimba Dagote. ABE Simba wamewanyanyua mashabiki waliokuwa na baridi, sasa joto limewafukia kweli kweli. ABE Simba wanawaambia nyinyi ni nanasi tu, kwa nje mna miba, lakini ndani nyinyi ni watamu. 1-1, ABE Simba 1, Fundisho 1. Hatari kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Makofi ya pongezi inapigwa hapa.
Ni hatari, pamechangamka sasa Seven Stadium. Dakika ya 11 kipindi cha pili, 1-1. Haya, wanaanza haraka haraka Salvatore wanamimina maji kule, lakini Biton ndo amesimama anacheza heda pembeni pale. Leho anashusha huku, offside tayari amekwisha otea, atukuzwe. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Fundisho, amekwenda benchi Ndikumana Adan Gerard lile alikumruhusu kuendelea na mchezo, amedumbukizwa kwenye mchezo nambari 62. Niyo Kwizera Jedone, hatari kwenda mje kona ile, bado upo ndani ya pitch. Salva amepoteza mpira, wanaanza sasa kwenda vizuri. Senzi dumbukiza mali ile pale, najaribu kumshana lakini offside, na yupo chini pale mchezaji wa timu ya Fundisho. Mchezo wa moto kweli kweli huu, mechi ya wanaume hii, watoto wadogo mtupishe. Haya, chombezwa kule namna gani? Bado nasogezwa. Sesio bado umo kwenda mje, goal kick. Vipi, wanasusia kucheza au? Full time, mchezo umekwisha, zile dakika 90. Mechi wamemalizaje hii? Haya bwana, muda wote bwana ulikuwa na Charles Msambi Lengelela nikiwa na Robert nyuma kamera. Subiri tuone ikiwa kutakuwa dakika zile 15 au tunakwenda moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalty.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.